Kama kucha maovu yamechukua nafasi.
Shedrack mdogo wangu, mbona mimi sikuelewi?
Kivipi dada?
Nimerudi safari kwa ajili yako. Tupange masuala ya ndoa, tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini kitu cha ajabu, hunipi ushirikiano wowote. Ni kwa nini?
I'm so sorry. I'm so sorry dadangu. Kuna wakati nilikupigia simu kama una kumbukumbu, nikakwambia dada, safari hii kazini kwangu kuna kazi. Niliwahi kukwambia hivyo, na kwamba hii kesi ninayopeleleza sasa hivi imekuwa ngumu na imekuwa tofauti sana tangu nimeanza karia yangu hii ya kazi. Niliwahi kukwambia hivyo, nakumbuka. Nyakati zote mtu ambaye nilikuwa nikimpeleleza ni huyo ambaye nilipaswa nimuoe, ambaye awe wifi yako. Ndio huyo huyo ambaye nilikuwa nikimpeleleza nyakati zote hizi.
Wifi yangu Mbula?
Sasa umeona yuko kwenye hilo jina la Mbula? Hilo Mbula amenidanganya mimi na wewe. Dada, haitwi Mbula, anaitwa Nailati. Yes.
Dada Thomas. Ndio afande. Wewe. Nyanyuka, endelea na shughuli zako.
Kwa hiyo demu, kwa hiyo ndo umeamua kwenda kunisemea huko juu au sio?
Nani mimi?
Kwani naongea na nani? Afu sikiza nikwambie. Hizi namba nyingine chafu zitakuchafua, sijui unanielewa? Angalia watu wa kucheza nao. Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mambo yangu. Nitakuchafua.
Marcelina, acha kufanya hicho unachokifanya.
Kaa kimya hivyo hivyo, nitakugeuzia kesi muda si mrefu. Sikia wewe, kaa mbali na mimi.
Imenichanganya sana. Kwa hiyo itoshe tu mimi kusema kwamba ndoa hakuna.
Eh?
Ndoa hakuna. Imenichanganya sana, sana sana. Imeniharibia ratiba zangu nyingi sana. Hata moyo wangu pia umehuzunika.
Baada ya kugundua nini umefanya?
Sasa unafikiri dada, hapo mimi nitafanya nini hapo zaidi ya kutekeleza wajibu wangu wa kazi kama unavyonihitaji nifanye? Kwa kuwa mtuhumiwa mwenyewe alikuwa nyumbani kwangu, ilinirahisishia mimi kufanya kazi yangu vizuri na kwa urahisi. Nilimkamata yule Nailati na kumpeleka kituoni. Yes. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza mimi na wewe, Nailati yuko magereza. Kwa hiyo na ndio maana nimekwambia ndoa hakuna tena. Na si hivyo tu, nilipata wasaa wa kuzungumza na Nailati, kumhoji. Amekiri ni kweli ameua.
Eh?
Si kumuua tu, Nailati ameshiriki pia kwenye zoezi la kwenda kumfukia. Nikahitaji anionyeshe mahala ambako ameenda kumfukia. Nailati tumeenda naye mpaka makaburini na jopo langu zima. Amenionyesha kaburi ambalo silo lile ambalo amemfikia Msafi, tofauti baada ya vipimo. Kwa maana tulichimbua, tulitoa mwili, tukapeleka hospitali kwa ajili ya kupima, Gundulika si yeye. Mmenichanganya. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba ndoa hapo hakuna. Hey, sasa unafikiri dada hapo kuna ndoa hapo? Wewe unavyodhani kuna ndoa hapo? I'm so sorry. Uwapigie watu wengine hao. Uambie kaka Shedrack ndoa yake haipo. Usisite kuambia, usione aibu kuambia. Waambie.
Selina, kwani magereza niko peke yangu?
Sikia wewe, mimi najua wewe ndio unaenda kusema. Kwa hayo mengine hayanihusu. Kaa mbali na mimi, nitakuzingua, utaniona mbaya.
Mama Selina, sikuwahi kwenda kusema chochote mimi huko juu, na wala sijawahi kupanda mimi huko juu tokea nimefika kwenye hii magereza.
Kwa hiyo ameniita bila sababu, si ndivyo?
Kwani mimi kwenye magereza yetu tuko peke yetu?
Vipi hapa? Mbona kuna makelele makelele? Kaa chini. Kaa chini.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Ngoja sana. Wewe. Nani kakwambia unakaa hapa? Hapa hakuna kukaa. Ujija kukaa hapa, sawa? Unakaa? Nani kakwambia ukae? Geuka. Geuka na huko. Karibu jela. Hapa ndo jela. Ukisikia jela ndo hapa. Shirikiana na wenzio, utatafuta nafasi ya kukaa ukae. Karibu sana jela, sawa?
Maisha ni mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa. Maisha ni mbele naona giza, mtetezi sina, mume wa mtu sumu.
Mke wangu, baada ya ile sehemu kufukuliwa, ule mwili ulitolewa, lakini baada ya vipimo, vinasaba vya yule mtu aliyezikwa pale haviendani kabisa na Msafi, yaani ni tofauti tofauti kabisa. Sasa najiuliza kama yule mtu aliyezikwa pale sio Msafi, je, Msafi atakuwa amezikwa wapi? Alafu hivi huyu msichana alipata ujasiri gani wa kuidanganya serikali na kusema kabisa kwamba Msafi amemfukia pale na pale Msafi hayupo?
Mume wangu, unajua hili swala linatisha. Yaani hili swala linatisha. Maana nikisema linaogopesha, naona halileti maana. Yaani linatisha jamani, hadi yaani mpaka naogopa. Yaani kinachoniumiza zaidi na kinanishangaza, hivi yule binti ameweza kupata ujasiri gani? Kapata ujasiri gani wa kufanya tukio kama hili?
Mama, baba, yani kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, Sijui hatima yake ni nini, kwa sababu kila kukicha kwangu mimi afadhali ya jana mama. Sijui Nailate nimemkosea kitu gani ambacho nastahili kulipwa kwa hiki ambacho ananilipia sasa hivi mama.
Usijali mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa. Maisha ndivyo yalivyo. Hata mimi kwa mara ya kwanza kipindi nafika hapa nilikuwa na wasiwasi kama wewe, lakini usijali, hii ni hali ya kawaida tu, tuko pamoja, sawa? Kuwa na amani.
Mama, natamani hata nione maiti ya mume wangu mama. Yaani kwa maumivu ambayo niko nayo sasa hivi, mi sijui hata niwaelezee nini mama na baba. Hapa nilipo natamani hata kufa mama, natamani nife.
Kelele wewe. Kauli gani unaongea hizo? Na yote haya umeyasababisha wewe na mama yako. Kila wakati vikao vyenu hapa, mara hapa, vikao vyenu mimi naviona tu. Nikasema kila goma lilialo mlio mzuri wa kupendeza liko mashakani kupasuka. Leo limepasuka. Sasa zamani watu wakitaka kuoa walikuwa wanaoa familia wanazozijua, koo zao, tabia zao, dini zao, lakini siku hizi mkilivangula jambo mnavangula tu, mnavangula tu. Sasa umechuma janga, umelileta tu yote nyumbani hapa. Leo inatamani hata kufa, unatamani kufa nini mshenzi wewe?
Lakini baba, una sababu hata ya kuanza kunilaumu. Hasa wakati unifariji, hata tuanzie wapi tumalizie wapi, unalaumu tena mimi nimekosea nini hapo?
Na kufariji nini? Huo ni ujinga umeusababisha mwenyewe. Sasa leo haya hatujui msiba uko wapi, hatujui la kufanya kitu gani. Tumekaa, umeingia familia ya kichawi, hizo familia za uchawi. Kwa sababu mtu anakufa ndugu yao, alafu ukiwapiga wanapiga chenga, hii huyu kasema hili, huyu kasema hili, si wanatupasua vichwa tu, tutafanya nini sasa? Alafu unakaa unajilalamisha hapa.
Sasa baba, mimi nilijua kama yatatokea haya yanayotokea sasa hivi. Mbona nawe unazidi kunichanganya
Kukuchanganya sikuchanganya, lazima nikulaumu. Wewe ndio umeleta. Laiti kwamba ungekubali tukutafutie mchumba hapa nyumbani, yasingetokea yote haya. Lakini vijana siku hizi hamtaki la kusikia, mnataka la kuona, na la kuona baya. Mbwa wewe.
mama?
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.